Katika kipindi chetu cha leo nimekuandalia vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na madirisha ya UPVC pamoja na aluminium. Tutaweza kujua ni kwa jinsi gani sasa hivi PVC na aluminium zina ubora gani, na wewe pia unapotaka kutengeneza madirisha sasa hivi kuna madirisha ya aina gani ambayo unaweza ukatengeneza kwenye nyumba yako. Kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na makabati ya nguo ya kisasa. Dunia imebadilika, watu wanajenga nyumba, wanatengeneza chumba kabisa kwa ajili ya kubadilishia nguo. Hivyo tutakiangalia chumba hiki kina sifa zipi, kina muonekano gani, na vipi unaweza ukapangilia nguo zako kuhakikisha kwamba unapata muonekano wa kisasa. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.atv.tv. Pia tutafute katika mitandao ya kijamii kwa jina la EAST Africa TV, kote huko tunapatikana. Unaniandikia pia maoni yako kwenye Instagram, andika basilisa_John na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana katika kipindi cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya saiti, na hapa tupo kwa John, mtaalamu wa kutengeneza madirisha, majiko pamoja na makabati ya nguo. Na tunaongelea kuhusiana na matumizi ya PVC pamoja na aluminium katika utengenezaji wa hivi vitu ambavyo nimeviongelea. Dhana kubwa ni kutaka kujua kwamba ni kwa jinsi gani sasa hivi aluminium au PVC inaweza ikatumika kutengeneza makabati ya jikoni, makabati ya nguo, dressing na vitu vingine vingi ambavyo sasa hivi vinakuja kutumika badala ya mbao. Na hapa tupo na John, ni mtaalamu mwenyewe, atatuambia jinsi gani anafanya kazi yake mpaka anaweza kupata vitu vizuri kama hivi. John, mambo vipi?
Safi tu.
Za kazi,
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
habari ya kibada.
Kwema tu.
Kwenye madirisha mnatumia bidhaa gani sasa kutengeneza madirisha?
Tunatengeneza madirisha ya aluminium na pia tunatengeneza madirisha ya UPVC. Aluminium ni common kidogo, watu wengi wanaijua na watu wengi wanaitumia. Ni madirisha ambayo yanakuwa katika mfumo kama wa bati hivi. Bati sio bati, chuma sio chuma. Yako katika mfumo huo, tofauti na PVC ambayo ni ya plastiki kabisa.
Okay. Na muundo wa madirisha ambayo wewe unatengeneza hapa ni muundo gani tofauti labda na watu wengine wanavyofanya?
Hapa tunatengeneza madirisha ya PVC ambayo yako katika makundi makubwa mawili. Kuna PVC ya kuslide na kuna PVC ya kuopen. Na hizo PVC mbili pia zimegawanyika katika makundi mengine mawili, ambayo la kwanza tunasema UPVC single glass ambayo yenyewe inakuwa na kioo kimoja. Na kundi la pili ni UPVC double glass ambayo inakuwa ina vioo viwili, katikati tunaweka urembo kama ambavyo inaonekana hapo.
Lengo la madirisha ni inakuwa inafanya kazi ngapi kwenye nyumba?
Lengo la madirisha kwa mfano PVC, mbali na kwamba inaleta muonekano mzuri wa nyumba, kwamba huwa haingizi kelele, kwa sababu hasa ile double glass, kwa sababu unakuwa kuna vioo viwili, kwa hiyo kelele za nje haziwezi kuingia ndani. Kwa hiyo kama mtu amepumzika, anapumzika kwa amani kabisa bila shida yoyote. PVC in general ina frame pana ambayo hata kama dirisha ni kubwa kiasi gani, ule upana wake haufanyi dirisha likabendi kwa chini, kwa sababu kuna dirisha zile za aluminium unakuta kuna majengo makubwa ambayo mtu anakuta labda madirisha ni makubwa sana. Kwa hiyo ukiweka aluminium ile sentimita 8 unakuta baadaye hazislide vizuri, lakini PVC yenyewe ina slide vizuri hata kama dirisha ni kubwa kiasi gani.
Kwenye upande wa partition ni mnatumia material zipi kufanya partition?
Partition tunatumia materials za aluminium na materials za PVC. Inategemea sasa mteja anataka vipi, kwa sababu pia bei zenyewe zimetofautiana. Ukifanya partition ya aluminium na partition ya PVC bei ni tofauti kabisa. Kwa hiyo anaangalia mwenyewe anachokihitaji na uwezo wake. Vyote tunafanya. Milango pia tunafanya ya PVC na aluminium. PVC kuna milango ambayo tunatumia door panel Na sometimes pia tunatumia vioo, kwa kutokana na mteja anavyotaka tunamfanyia.
Kwenye kazi yako ni kitu gani hasa ambacho unaweza ukawaeleza watazamaji kuhusiana na ubora wa bidhaa ambazo unazizalisha?
Kuna vitu vya msingi ambavyo tunazingatia. Kwanza ni kwenye uchaguzi wa aina za material ambazo tunazichagua, kwa sababu kuna material zingine ni za bei ya chini kidogo. Kwa hiyo hiyo inafanya kazi yako isiwe bora, kwa sababu baada ya muda utapata malalamiko kwamba dirisha lina matatizo au milango unasumbua. Kwa hiyo kwanza tunahakikisha tunapata product bora. La pili tunahakikisha kwamba mashine zetu tunazokatia ni hazina matatizo, kwamba tunafanya service mara kwa mara. Na swala lingine la tatu, tunahakikisha kwamba kazi ile tunaifanya kwa wakati, kwamba kusiwe na malalamiko kwa mteja kwamba kazi imechelewa. Ndio vitu ambavyo tunavizingatia ili tuweze kukua kisoko zaidi.
Na kingine nini sasa ambacho unaweza ukakiongelea kwenye madirisha ya aluminium au PVC, kupata uzuri wa dirisha, hasa huwa mnazingatia kitu gani?
Tunaongea kwanza na mteja, tunamsikiliza yeye anataka nini, na mwisho wa siku tunashauriana kwa pamoja, kwa sababu kuna kwenye hii swala la aina za madirisha pia kuna kala tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna kala nyingine, rangi nyingine mteja anaweza akachagua isiendane na nyumba yake. Kwa hiyo tunamshauri au tunashauriana kwa pamoja, mwisho wa siku tunapata kitu kilicho bora.
Kwa hiyo swala la rangi ni muhimu sana kwenye kuhakikisha kwamba nyumba ya mtu unapoiweka aluminium au PVC inapendeza.
Ndio.
Okay. Kwenye milango yenyewe mara nyingi huwa mnazingatia nini?
Huko Kigamboni ni ardhi ambayo ipo karibu na bahari. Kwa hiyo kama ipo karibu na bahari, ni ardhi ambayo ina chumvi nyingi. Kwa hiyo kwenye swala la mfano mtu anataka milango ya aluminium anataka aweke chooni, mara nyingi huwa simshauri mteja kuweka chooni kwa sababu aluminium ina tabia ya kuathiriwa na chumvi. Kwa hiyo kama ni milango ya chooni tunamshauri aweke PVC, au kama ni milango ya chumbani tunamshauri kama atatumia aluminium basi isiwekwe kioo, iwekwe kitu kinaitwa alcohol bond ili kuleta usalama katika nyumba yake.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ni John na ameweza kutoa hapa sifa nzuri kabisa ya kazi yake, lakini pia kuhakikisha kwamba unapoenda kutengenezewa aluminium au PVC unachagua PVC bora au unachagua aluminium yenye chuma kizuri, ili kuhakikisha kwamba unapata kitu ambacho ni bora na ambacho kitadumu kwa muda mrefu. Na kingine John, kwenye madirisha naona kumekuwa na urembo mwingi sana sasa hivi. Wengine wanasema unakuwa unajenga madirisha yale ya partition, au mwingine unakuwa ile plain. Yote haya yana ulinganifu katika utengenezaji, au ukishaongezeka urembo tu na gharama inaongezeka?
Urembo unafanya dirisha liongezeke thamani na pia gharama yake pia haitakuwa kama likiwa halina urembo. Kwa hiyo bei zinatofautiana, dirisha lenye urembo na dirisha ambalo halina urembo. Na dirisha lenye partition pia ni tofauti na dirisha ambalo lina urembo. Kwa hiyo bei huwa zimetofautiana kutokana na mteja anachokitaka na size ya dirisha lake.
Urembo huko pia hata kwenye aluminium.
Sentimita 8 na sentimita 10. Sentimita 8 mara nyingi inakuwa ina riski kwa sababu sentimita 8 inakuwa ni nyembamba kidogo zile chuma zake za kuhifadhia kioo. Kwa hiyo ni riski ya kuvunjika kioo ni kubwa. Kwa hiyo huwa tunamshauri mteja kama anataka urembo atumie aluminium ya sentimita 10 ambayo itakuwa salama na nzuri. Naitwa John Mfinanga kutoka HC Enterprises Kibada. Tunatengeneza madirisha ya aluminium, madirisha ya PVC, single glass na double glass. Tuna deal pia na kitchen cabinet, dressing table, makabati ya nguo, makabati ya chips, office partition. Kwa kazi zetu unaweza ukatupata Instagram kama HC UPVC au unaweza kunipigia simu 0712 67 39 03, au tunakukaribisha ofisini kwetu Kigamboni Kibada kwa Dole.
Ndio mambo mazuri hayo ambayo tumeweza kuyapata hapa kutoka kwa John. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi Cha leo.